Na matokeo mazuri ya timu ya Gor Mahia mnamo mwezi Januari yameifanya klabu hiyo kujipatia tuzo kuu, huku beki wa kulia Paul Ochuoga na kocha mkuu Charles Akonnor wakitangazwa mchezaji na kocha bora wa mwezi wa ligi ya SportPesa mtawalia.
Mabingwa hao wa mara kadhaa wa ligi kuu waliandikisha matokeo bora mwezi uliopita ambapo Gor Mahia ilishinda mechi 5 kati ya 6 na kutanua pengo kwa alama 4 dhidi ya wapinzani wao wa jadi AFC Leopards ambao wana mechi moja mkononi.
Ochuoga alifunga bao moja na kutoa pasi tatu za mabao. Akonnor alinyakua tuzo yake ya pili ya mwezi msimu huu baada ya kushinda pia mwezi Oktoba.
Baada ya mwezi mgumu wa Disemba, kocha wa klabu hiyo raia wa Ghana aliongoza timu hiyo kuwafikia mabadiliko makubwa yaliyowezesha Gor Mahia kujipatia ushindi kwa asilimia 83 wa mechi zake za mwezi Januari.
Kikosi chake kilifunga mabao 15 kikafungwa mabao 4 pekee. KC Odhiambo wa FC Leopards na kocha mkuu Fred Ambani walimaliza katika nafasi ya pili katika vitengo vya mchezaji na kocha mtawalia baada ya kuonyesha viwango thabiti katika mwezi huo.
What has happened has transpired. You need to focus on the coming 45 minutes, and that we've thought very, very deep how to go about issues and things, and it's been very, very good. I have to be honest, our coach, goalkeeper's coach, has also done tremendously very, very well.
Kwanza nashukuru God enda amenipatia hiyo nguvu kudeliver, kusaidia pia team. Na pia nashukuru pia teammates wangu, coach pia kwa kunibelieve.
Them saying, yeah, that player doesn't play for Gor or AFC, but he's deserving of the award or the recognition, because the data puts to fact what they're doing on the pitch.